Kanisa Katoliki mjini Kiambu, ambapo ibada ya wafu ya Bridgit Njoki, msichana wa miaka 12 ambaye alifariki siku ya maandamano, inaendelea kwa sasa. Tunaungana naye mwanahabari wetu Muthoni Brenda atujuze kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Muthoni, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi ukiwa katika kaunti ya Kiambu, hebu tupashe kwa kina zaidi iwapo baadhi ya viongozi wamewasili katika mazishi hayo ambayo inafanyika siku ya leo.
Naam, asanti sana Paul Kirobi na kupata kwa njia iliyo sawa. Tunakukujia moja kwa moja kutoka kanisa Katoliki la Our Lady of Fatima hapa mji wa Kiambu, ambapo ibada ya msichana Bridgit Njoki inafanyika. Tunaelewa kwamba Njoki alifariki siku ya maandamano ya Saba Saba akiwa nyumbani kwao. Mamake alieleza kuwa walikuwa wakitazama runinga wakasikia sauti kwenye dari na kuangalia msichana wake akapata kuwa msichana alikuwa anavuja damu kichwani. Ripoti ya daktari iliashiria kuwa msichana huyo alifariki baada ya kupigwa risasi. Ni kifo ambacho kimeghadhabisha Wakenya wengi na baadhi ya viongozi hapa nchini watakuja hapa kuomboleza na familia hii, akiwemo kinara wa Wiper Democratic Party Kalonzo Musyoka, lakini bado hajawasili, tunaendelea kumgoja hapa. Na turudi kwako studioni Paul Kirobi, sisi tutazidi kukita kambi hapa tukujuze atakayokuwa yanatukia katika ibada hii.
Asante sana Muthoni Brenda ukiwa katika eneo la Ndumberi katika kaunti ya Kiambu. Picha hizo ni za moja kwa moja kutoka kaunti ya Kiambu na ambapo tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi kuhusiana na ibada ya misa ambayo inaendelea ya yule msichana mwenye umri wa miaka 12 ambaye alipigwa risasi kipindi cha maandamano. Mbali na taarifa hiyo, kwa sasa